Chapter 10, Matthew chapter 10. Nataka tuombe katika jina la Yesu. Mungu Baba, ni asanti kwa kutugunulia siri ya wokovu. Asanti kwa sababu wewe ni Mungu wetu, wewe ni Baba yetu, wewe ni Mwokozi wetu, wewe ni tumaini letu, wewe ni kimbilio letu, wewe ni nguvu yetu. Pokea sifa, pokea utukufu, Bwana wa mabwana, na ni kwa Yesu Kristo Bwana wetu tumeomba na kuamini, amen. Yesu alipokuwa na hawa wanafunzi wake, alipowaita kwa majina, akamuita Mathayo, akamuita Simon, akamuita Andrew, akamuita Filipo, akamuita Bartholomayo. Watu hawa alipowaita, watu hawa Yesu alipowaita, kazi aliwapatia, akawapa mamlaka. He gave them authority. Aliwapa mamlaka. Yesu akawapa, akawaita wanafunzi wake na akawapa mamlaka. Yesu alipokuwa na wanafunzi wake alijua mambo haya hawataweza, na ndivyo wakati tumesema siri ni kukaa ndani ya Yesu. Alijua hawataweza, na katika Matendo ya Mitume mlango wa kwanza aliwaambia wanafunzi wake, msitoke hapa Jerusalem mpaka mtapata nguvu, mpaka mtapata nguvu. Yesu alijua kuna shida. Yesu alisulubishwa na watu ambao walikuwa hata makanisani, watu wa dini, watu ambao walikuwa wanajua, wanasema wanajua sheria, lakini akawaambia msitoke hapa Jerusalem mpaka mtapata nguvu, mpaka mtapata nguvu. Ndivyo neno linasema hivi, he said to them, it is not for you to know the times or dates the Father has set by his own authority, but you receive power when the Holy Spirit comes on you, and will be my witnesses in Jerusalem, in all Judea and Samaria, and to the ends of the earth. Kati ya kwamba mtapata nguvu, mtapata nguvu za Roho Mtakatifu. Yesu Kristo alijua wanafunzi wake kina Peter hawataweza. Wakianza kuenda kutafuta watu wahubirie Yesu anaokoa, mtu atakumbuka ile profession, ile kazi alikuwa. Petero alikuwa mtu wa kutega samaki. Watu wengi wameitwa na Bwana siku ya leo, lakini kisha akiingia anaona hai na injili angalitumu na injili hii wiroho ni muritu. Anaanza kukumbuka, wacha niende nirudi tu mahali nilikuwa, wacha niende kwa ile kazi nilikuwa. Kazi si mbaya, mpaka kuna tent making, mpaka ufanye kitu ya upate chakula. Lakini kuna watu walitoka. Ukifuata hilo neno vizuri la Matthew 10, watu walitoka wakaambiwa usibebe mfuko, usibebe nini, na ile kazi utafanya itakuwa inakushughulikia. Unaona? So wanafunzi wakaitwa wakaambiwa, njoni niwafundishe kutega watu. Siku ya leo watu wengi hawawezi kwenda hata ile evangelism, ile house to house, yeah? Kwa sababu ndio kanisa iliweza kudidimia. Watu walianza mabiashara kwa hekalu, watu walianza fungu la kumi wanasisitiza, mambo mengi, miujiza. Watu waliacha kwenda vile tulikuwa natembea kwa manyumba kwa manyumba mkihubiri Injili. Watu siku hizi hawaelezwi hata mambo ya Yesu, uponyaji, namna unaweza kutajirika, enda ulete mchanga uchote hapo kwenu kwa center, hapo center yenu, ende uhakikishe umechota hapo, ukuje naye tuiombee. Those are the things people are doing. Walisahau na evangelism. Na mwanzo tunaambiwa kwamba tafuta, if you read in Matthew 6:33, seek the kingdom of God first and his righteousness. Tafuta ufalme wa mbinguni kwanza na utakatifu, na mengine yote yatafuata. Mtu kama Solomon, wakati aliomba Mungu, Mungu akamwambia Solomon, kwa sababu umeniomba hekima namna ya kuongoza watu wangu, nitakupatia hata vifaru. Wewe si kama wafalme wengine wameanza kuomba vifaru wakapigane. Siku ya leo hata wewe na mimi, Utakapofungua moyo wako kwanza, umwambie Bwana, nimekuja, kaa ndani ya moyo wangu. Sasa Bwana, nitaishi namna gani? Nitaishi namna gani? Nitatembea namna gani? Nimeokoka, nimeokoka Bwana, unionyeshe nitaenda namna gani. Tukiwa crusade Kayole, tulikuwa tunaenda na bishop mwingine anaitwa Kioko hapa. So tukahubiri, na wakati huo injili ilikuwa tamu sana. Injili ilikuwa tamu. Ndio wakati kulikuwa zile nyimbo unasikia pale Kalvari. Pale Kalvari yote yameisha, yote yamekwisha. You know? Hizo choruses ndio hiyo ilikuwa muhimu nyakati hizo. So tumeimba hizi, unasikia nimegundua siri, siri ni kuokoka. Those choruses. So wakati mhubiri alifunga mkutano, akauliza nani angependa kuokoka? Watu wakakuja kwa wingi sana. Watu husisimuka sana wanakuja. So akakuja kijana mmoja akaniambia, mchungaji, mimi nimekuja niokoke, na kulingana na vile mhubiri amesema kuna vitu niko nazo na ndio ninapata pesa nazo, basi nikikosa kufanya sitakula jioni, hata watoto wangu hawatakula. Akachukua misokoto, hizi misokoto ya bangi ndio mimi naenda kuuza na ndio nipate unga. Nikamwambia kile kitu unaweza kufanya ni uokoke, ujuane na Yesu sana. Ukijuana na Yesu atakuonyesha, sababu Yesu, kwa sababu yeye ndiye njia, yeye ndiye kweli na uzima, atakuonyesha kile kitu utafanya. Siku ya leo wewe unahangaika na mambo mengi sana. Kuna watu hata wanasomesha watu, unaona wanamwagia hizo pombe na serikali inawamwagia, na hao watu wanasomesha watu hiyo watoto wao na hizo pombe. Ukienda kwa Mathare huko unakuta madramu ingine, hata ukiangalia hiyo maji ikimwagwa kwa TV unashangaa hii inaingia tumbo ya watu, na kuna watu wanatafuta tafuta hizo pombe wakunywe ndio waishi na waendelee, na kuna watu wanatengeneza pesa na hiyo ndio watoto wao wapate pesa. Si kumaanisha ya kwamba ati mimi natetea hawa hiyo kazi ikubaliwe, lakini ukiwachana naye umwambie Yesu, ufungue moyo wako na mawazo, umwambie Bwana, mimi hupata pesa kwa hii, nionyeshe. Yesu ndiye njia, yeye ndiye kweli, yeye ndiye uzima. Wakati Yesu alikuta kahaba, anakuta kahaba anachapwa na mawe auawe, sababu Wayahudi walikuwa wanataka tu, ukisoma hiyo maneno katika mlango wa John chapter 8, walitaka kuua huyo mama ati anauza mwili wake, na hiyo ndio njia yake ya maisha. Yesu kwa sababu alikuja kutafuta kile kilichopotea, na Mungu hachukii kile alichokiumba. God does not hate. Mungu hachukii kile alichokiumba. Yesu akaenda akainama. Wakati aliinama, wahubiri wengi huexaggerate, akaanza kusema, kuandika Kinuthia. Sasa unajua wanaume wanajipenda. Wale wanaume wote walikuwa hapo, kuna yule alikuwa na yule mama, unaona, hawaoni huyo, wanaona mama peke yake. So wahubiri wengi, kwa sababu Bible inakuwa imewekwa in summary. Wakati Yesu alisema, aliinama, yule anajua hajawahi kufanya makosa. Kwanza yule alikuwa naye na huyo mama akatoka. Already dhamira inamshtaki, akaandika jina ile ingine. Wacha niseme tu jina ya kwetu, Kinuthia, kiandika Kimani, naandika David. Wanatoka moja moja. Naye Yesu akainuka akaona, kwa sababu wote wamesema, kwa sababu alisema yule anajua hajatenda dhambi, awe mtu ya kwanza kurushia yule mama mawe. Walienda wote. So ndio nilitaka kuwaambia ya kwamba Kristo akikuokoa anakuonyesha ile njia, na watu wale walikuwa wanapigana na wewe, tunaambia ya kwamba ukitengeneza njia zako na Mungu, hata wale wanapigana na wewe anawarekebisha, anapindua akili zao.
Anapindua mawazo yao. Mara kwa mara sisi huwa, unajua watu, mtu anakuaga na, let me use that word carefully. Katika maisha yetu kuna sehemu huwa inajaa mambo, na ukiweka hizo mambo zote, Biblia hii tu inasema Mungu akiweka rekodi ya makosa, that is Psalms 130 verses 3. If God could keep a record of wrongs, who could stand? Kama Mungu angeweka rekodi, wewe wakati hebu angalia hata kama ni kwa ndoa tuseme, kama huwa una record, mzee ana record ile makosa umemfanyia, na wewe mama una record ile mzee amekukosea ni mingi sana, lakini kwa sababu tunaishi kwa sababu ya kusameheana, ndio hiyo mambo inafanya nini, inaisha. Katika hiyo record, kama wewe ajifundisha kusamehe na kusahau, you forgive, na si rahisi, forgiving and forgetting. Mwingine anasema nitakusamehe lakini sitasahau. Hiyo wewe hujasamehe. Na ndio maandiko inasema, nataka tuende na maandiko in Psalms 130. Na ili tupate neema ya Mungu. Hii neema ya Mungu haiwezi kaa mahali, inatakaga mahali safi. Mahali safi. Neema ya Mungu inatakaga moyo safi. Na wakati utafungua moyo wako, moyo wako uweke safi, hebu utaona ile miujiza Mungu atafanya katika maisha yako. Atafungua milango hata wewe hujawahi shangaa, unashangaa unaanza kusema na kumbe ndio hivyo. Hebu usikie katika Psalms 130 verses 3 inasema, if you, O Lord, kept a record of sins, O Lord, who could stand? Kama wewe Mungu huweka rekodi ya makosa, nani angesimama? But with you there is forgiveness, therefore you are fear. Kwa sababu wewe Mungu umejaa kusamehea. Ndio kusudi Kristo alikufa msalabani, akafufuka na ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Akakuta watu wamesoma sheria ya Musa. Juzi ulisikia mhubiri yule alikuwa hapa akituambia zilikuwa 613, lakini 10 peke yake ndio ile Musa aliandika. So 603 hiyo ilikuwa ni sheria za Wayahudi, lakini 10 ndio Musa alitoa pale kwa mlima. Unaona? So watu hawangepata nafasi ya hizo, na ndio hii walikuwa wamepata, hawakuwa nafasi ya hizi 10, walikuwa na nafasi ya hiyo 603. Na ndio kama mtu amekosa apigwe mawe. Ndio sasa walikuwa wanataka kupiga huyo mwanamke, ndio walikuwa wanataka kupiga huyo mwanamke na mawe. Na Mungu alilete neema, Mungu alilete neema na kweli. Nataka tufungue, Mwangi unisomee John 1:17. John chapter 1 verse 17. John chapter 1 verse 17. Na ni mzuri, ni nahakikisha Mungu atatusaidia tupate Biblia za Kiswahili na kila mmoja awe naye, ndio tuweze kukua, so that we can grow. Huwezi kukua bila kufuatilia hili neno. John chapter 1 verse 17. Kuna mtu amepata? Hakuna mtu amepata. John chapter 1. Naona hata Bible study tutakuwa tunasema tunajifundisha hivi vitabu. Unajua mwanzo utaanza pande gani namna hivyo.
John
17.
1:17. For the law was given through Moses. Grace and truth come through Jesus Christ.
Thank you. Ni hapo tu. Unasikia sheria. Sheria ilikuja na Musa. Musa ndio kusudi alipewa hizo 10 pale kwa mlima Sinai. Hii 603 zilikuwa za Wayahudi. Walikuwa wameweka. Kwa sababu hata hapa Maganjo wako njia yao. Iko mahali nilienda pale wakati kulikuwa maombolezi. Not maombolezi, kulikuwa mambo ya ibada tu hizi za watu.
Nikasikia mzee mmoja wa kijiji akisema, na mjue nyumba ya Maganjo. So wako na sheria zao Maganjo, zile wanafuata ndio uishi na watu wa Maganjo, ndio mchange. Kila mahali kuna watu wanajua kuishi vile, ndio msaidiane. So naye hata Wayahudi walikuwa na njia zao. So naye Musa alisisitiza hiyo 603. Hizi za Mungu 10, though alizisema hawakuchukua kwa maanani. Lakini usikie kitu moja, for the law was given through Moses, grace and truth. Na ndio nataka ushike siku ya leo, neema, grace pamoja na kweli. Grace and truth, grace and truth came through Jesus Christ. Huyu Yesu ambaye tunasema juu yake, huyu Yesu tunahubiri, amebeba mambo yote. Ndio siku ya leo nakwambia wewe umezuiwa mara nyingi na wale watu unaishi na wao. Wewe ndũngĩhonoka, andũ aitũ matingĩhonoka, mbarĩ itũ ndĩngĩhonoka. Wewe nani alikuambia wewe ni mbarĩ? Wewe ndio mbarĩ, lakini mbarĩ yako ni Kristo. Wewe unatakikana ujuane na Yesu. Ukijuana na Yesu, wewe ndio utusaidia hiyo watu wenu. Baba yangu alikuwa na wake nne, wanawake nne. Mama alikuwa ni watatu. Na mimi nilisimama na hiyo boma. Na hata kama ningekuwa wapi, nikiwa kazini Isiolo, nikiwa wapi, hangefanya mkutano kama siko. Na kuna ndugu yetu mmoja wa mama mwingine, huyo ndugu alifuata mambo ya mama yake, so walikuwa wanachukia baba, walikuwa wanachukia baba. Mimi nikasema niko na anti yangu, dada ya my father, alikuwa ananipa ile inaitwa kerera kabisa, ananiambia baba umchunge, baba huwa anabeba baraka. Na so akaniambia usiwahi kuacha baba yako. Na baba yangu akasema nataka unifuate mahali nitakupitishia, kama utakuja kupotea utaniuliza. Na sikupotea, alinipatia wale watu nitaishi na wao na sikupotea. So nilikuwa nataka kusema namna hiyo. Wale wengine nilikuwa nawaambia ndugu yetu yule sasa mkubwa kwa hiyo family, sisi zote tulikuwa watu 28. 28, the whole family, hao wake wanne walikuwa na watoto 28. Na nikiwa hapo mimi nilikuwa nikiwa mahali mpaka baba aniite, na mimi nikapenda yule bibi. Yule bibi alikuwa anakaa, kwa sababu bibi ya baba yako ni mama yako. Nikapenda huyo mama. Mimi hata nikiwa naenda nyumbani nabeba sukari, nabeba mkate. Wale wengine walifuata mambo ya mama yao, vile walikosana, na wewe hutakikani kuingia mambo ya wazazi. Vile baba yako na mama yako walikosana, walishikana wakakosana, wewe hutakikani kuingia pale. So mimi nikapenda huyu mama, ninamwendea hata na nguo, na nikampenda mpaka baba akalala, baba akapumzika. Nilikuwa nataka kusema hivi, kabla baba hajalala, kijana mmoja yule mzee hangeita baba wetu kwa mkutano, alikuwa anaenda kutafuta watu wazee wa kijiji. Nikakuja nikamuonya na yule kijana mwingine, nikamwambia hakuna mzee hata mmoja ataitwa hapa kama baba yetu wako hai. Kama mnataka mkutano wote tukutane kama vijana ya boma, baba yetu aketi hapo. And that is what happened. Akaanza kusema, oh, mwanajeshi anataka kunipiga mara nini. Nikasema wewe sema utapigwa, lakini sisi hatutakuwa tunaokotewa wazee huko. Baba yetu ni baba yetu. Ukitaka laana ya mzazi umangabange na baba. Baba mzazi ni mtu wa maana sana. Anaweza kufanya watoto wako wabarikiwe ama walaaniwe. Na siri ya wao, nikaambiwa na mzee mwingine, tulikuwa tuna travel kutoka Naivasha mpaka Nakuru. Mzee mmoja anaitwa Kabusha akaniambia, kijana yangu, acha nikwambie, ukitaka baraka za mzee mshibishe tumbo. Ukishibisha huyo mzee tumbo, ile pumzi, ile maongeo anaongeaga, ndio unasikiaga baraka. Watu wengi kizazi cha leo kimechanganyika, Kwa sababu kijana ama msichana ako US anataka kuja na masuti, anataka kuja na pesa kiwango fulani. Baba akimuitisha hata 500 hawezi peana, lakini anataka kuja na 50,000 wakati ya mchango ya mazishi atoe 50. 50 ya nini? Ni ya kufanya nini? Huyu mzee huku mheshimu akiwa hai, 50 ya nini? Unakuja na suti ya nini? Unataka abebwe na gari ya Montezuma ile ya juu, si hata yeye kumpatia hata hii gari korokoro na ako hai unampenda, badala ya kumfanya madharau. Unaona, nataka kusema hivyo wapendwa, tuheshimu na tukiheshimu, kwa sababu hiyo ndio Injili. Injili ya Yesu imetuleta. Ukiheshimu mzazi, ninakumbuka baba alikuwa ananiambia, my son, ukuje tu hata kama huna kitu, macho peke yake, macho peke yake, tukikutana namna hivyo. Na kagari yangu ya kwanza nilipeleka hiyo barabara ilikuwa imejaa, hata kaa kurudi, sababu kalienda kakaharibikia huko. Kagari ka kwanza niko upande ya Naivasha huko karibu Yusufu ya huko, kagari ya kwanza, kwa sababu alikuwa ananiambia ukuje tu hata kama huna kitu, macho kwa macho. Nataka kueleza ya kwamba Yesu akiingia ndani yako, haijalishi umezaliwa kwa familia gani, kwa sababu kuna family corrupt. Kuna family corrupt. Unakuta family hawataki neno la Mungu, hawataki kuendelea, hawataki kuona watu wengine wakiendelea. There are those families today which are that up. Na wapendwa, si ati ni hii vitu unaona ni mahali pamoja, kuna problems, there are problems. Lakini wewe unajuana na Yesu, wewe umesikia sauti ya Yesu, simama na Yesu, simama na Yesu. Ndiye njia ya kweli na uzima. Yesu ndiye jana, leo na hata milele. Yesu ndiye Alfa na Omega. Kama baba na mama walishindwa na neno la Mungu, si wewe. Kila mtu ako na maisha yake. Usikubali kuharibiwa nyumba yako. Usikubali. Mimi naelezanga hata vijana wengi nimeona wakiwa na shida. Naelezanga hata vijana yangu, chunga mke wako, chunga mke wako na watoto. Kama mimi ukiona hatuendi vizuri na mama yako, usiingize mambo ya nyumba yako. Wewe huwezi oa mama yako, huwezi oa mama yako. Tengeneza bibi yako, mchunge. Chunga huyo mama asikejeliwe. Wamama hawapendani. Unaona mama hataki kijana yake akijua pesa sasa, si pesa zake zilikuwa ziende kwa ile alikuwa ananunuliwa kasukari, itaenda kwa bibi. Atataka hata ufukuze bibi yako. This is what many people are doing. Vijana wengi siku ya leo, na ndio kusudi unaona siku hizi wanasokota mpaka nywele, sababu walikosa kirira kwa wazazi. Kwanza mimi kijana yule anashikaga nywele sipendai kuona yeye. Kijana anashika nywele namna hivi ni mjinga sana. Kijana anashikaga nywele ni mjinga ya mwisho. Kijana anashika nywele kwa nini? Nywele inashikwa na wanawake. Women. Kijana wewe, nyinyi tu vijana nani mama, kama msishuke nywele. Msishuke nywele. Nywele ni kuonyesha wewe ni kijana mjinga. Unaona? Kijana yangu mmoja sijui alipenda hiyo tabia wapi. Na nilikuwa naonaga hapo katabia. Kwanza alikuwa anapendaga kuvaa tu kofia ya Waislamu nini. Kaambia mama yake, mimi hii tabia sipendi, kwa sababu mimi sitaki Muislamu kwangu. Yule kijana akafika mahali akaanza kushuka nywele. Saa hiyo mimi hata simtaki sasa. Naye mama saa hiyo anaona huyu mzee hataki hii kijana. Saa hiyo ampatia maji aniletee. Saa hiyo hata hiyo maji nasikia siitaki. Sababu nikiangalia hiyo nywele sitaki hiyo maji. Hiyo kijana akaenda Kongo. So wakati alienda Kongo, kwanza alipita njia ya Tanzania huko mbali namna hivyo. Kijana Kongo akakuta kijiji kimoja, watu hawataki kuona vijana wale wameshika nywele. Huyo kijana alinyoa immediately. Akirudi akaja kichwa ikiwa mzuri, hata siku ya leo, kwa sababu alirudi akaingia kazi ya uaskari. Siku hizi sasa huwezi kumuona na nini? Huwezi kumuona ameshuka nywele. Na mimi hata siku ya leo Nikiwa kwa gari, nikiona tu kijana, hata saa ingine nataka kuchongoa hiyo kijana. Nimuulize, wewe sasa unashuka nywele, kwani huna baba ama mama anakueleza? Sababu vijana hao wamezoea kwenda hata hii vijana hii group ya kina Kabita. Kanaenda na mama kwa nini saluni. Hata kijana kanaenda kasikiza story ya wamama. Unaona? Sasa fika kijana hata utakuja, nilikuwa na kengine nyumbani. Kalikuwa nakuja saa yote vile kanaona mama anafanya mafuta hivi, mama yake, si my wife sasa, mama yake fanya hivi. Mafuta. Yaani ka kijana vile kanafanya, kanaanza sasa kameingia tabia wa mama. Unaona, na kijana utakikani hiyo. Kama mimi sina history hata ya mafuta, mimi hata sijipakangi, na si ati sikupenda, na si ati nini, mafuta niko nayo lakini sitaki. Simama hapo nazo hapo, lakini sina, na siwezi taka mtu mwingine awe na hiyo tabia, kwa sababu kila mtu kuna reason ile anataka ngozi yake iwe. Na hata kama hatukukaa na kina baba sana, kuna tabia ile kijana anatakikana kufanya, lakini kwa sababu saa yote anafuatana na mama, akiingia kwa saluni hapo hapo kakijana badala kakue kama mwanaume kanataka kuwa kama mama, katajaje kushuka nywele. Very serious. Hiyo sio ile ujumbe nilikuwa naye, imekuja tu, but Kristo akawapa wanafunzi wake mamlaka. Kristo akawapa wanafunzi wake mamlaka wakemee kila aina ya pepo mchafu. Wakemee kila aina ya pepo mchafu. Waombee wagonjwa wapate kupona. Waombee. Yesu aliwapa, na iko wakati aliwaambia kwamba msitoke Jerusalem mpaka mpewe nguvu mpya, mpewe Roho Mtakatifu ambaye atawapa nguvu. Nataka kumalizia kwa kusoma, twende katika John chapter 16. John chapter 16. John chapter 16. Tusikie vile John 16 inasema. John 16 verse 7. Inasema hivi, now I'm going to him who sent me, yet none of you asked me where you are going. Because I have said these things, you are filled with grief. But I tell you the truth, it is for your good that I am going away. Unless I go away, the counselor will not come to you. But if I go, I'll send him to you. When he comes, he will convict the world of guilt in regard to sin and righteousness and judgment. In regard to sin, because men do not believe in me. In regard to righteousness, because I am going to the Father, where you can see me no longer. In regard to judgment, because the prince of this world now stands condemned. Verse 12. I have much to say to you, more than you can bear. But when, hapo nataka usikize sana. But when he, the Spirit of truth, comes, he will guide you into all truth. He will not speak on his own. He will speak on what he hears, and he will tell you what is yet to come. He will bring glory to me by taking from what is mine and make it known to you. Hiyo ni Roho Mtakatifu. Kanisa, tunahitaji Roho Mtakatifu, na ndiyo maandiko inasema ya kwamba but when the Spirit of truth, wakati Roho wa ukweli, wakati Roho na ni Roho Mtakatifu wa ukweli atakuja, atawafunulia yaliyo ya kweli. He will not speak on his own. Hataongea mambo yake, he will speak only what he hears from God. Nataka tuweze kuomba Mungu Baba atujaze na Roho Mtakatifu na ili tupate nguvu ya kuweza kuendelea. Nataka tuinamishe nyuso zetu. Tunapoinamisha nyuso zetu, hata tunapoinamisha nyuso zetu, nataka ufungue moyo wako. Fungua moyo wako uende katika Bwana. Mwambie Bwana, nimekuja siku ya leo. Ninajua ya kwamba wewe ni baba yangu. Najua ya kwamba wewe ni mwokozi wangu. Najua ya kwamba wewe ni tumaini langu. Najua ya kwamba wewe ni kimbilio langu. Nijaze na nguvu za Roho Mtakatifu.
Bwana, nijaze na nguvu za Roho Mtakatifu niweze kushuhudia Bwana, niweze kukushuhudia, niweze kushuhudia, niweze kuishi maisha ya kukupendeza, niweze kuishi maisha ya kukutumikia. Kanisa Bwana, tunasema ni asante. Pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, pokea utukufu Mwokozi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nataka usimame mahali uliko katika jina la Yesu. Simama mahali uliko, uinue mikono yako mbele za Bwana katika jina la Yesu. Inua mikono yako mbele za Bwana, mwambie niko hapa Bwana, nijaze na wema wako, nijaze na neema yako, nijaze na baraka zako katika jina la Yesu. Omba ukimwambia katika jina la Yesu, nijaze. Mwambie Bwana, nijaze na neema yako katika jina la Yesu, neema ya uponyaji, neema ya wokovu katika jina la Yesu, niweze kuendelea katika mambo ya imani katika jina la Yesu. Baba, utujaze, tujaze na neema yako, tujaze na baraka zako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, jina linalopita majina yote. Bwana ni asante. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea. Baba, utembee pamoja na roho zetu na nafsi zetu, tuhudumie Bwana, tuhudumie Bwana, hakuna mwingine. Ukweli wako tu ndio unatuwezesha. Nakumbuka kila roho, kila nafsi iliyo mahali hapa katika jina la Yesu, nikiomba Roho Mtakatifu, mwalimu mwema atakayekuwa akitukumbusha wema na baraka zako, ushindi wako ulishinda pale msalabani. Baba, tunakumbuka wewe ni baba yetu. Kumbuka familia hii, tukiwa kama kanisa, kama familia moja. Bwana, tujaze na neema yako, tukupende, tukutegemee, sababu hakuna mwingine isipokuwa ni wewe. Pokea sifa na pokea utukufu, na ni kwa Yesu Kristo Bwana wetu tumeomba na kuamini, amen. Tushirikiane kwa neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Basi na tuketi, hebu tumpigie Yesu makofi.